Life Fitness Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika ngome na gym na dojo, kambi ambayo ni maalum kwa ajili ya mchezo wa kickboxing ambao umeandaliwa na wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanairejesha kickboxing katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu hapa sasa hivi kickboxing ndio inachezwa kwa mara ya kwanza siku ya kesho tarehe 6 PTA Sabasaba, kwa sababu ina muda mrefu ilikuwa imestop. Hapa tumekuja kushuhudia wadau wa kickbox ambao watakaoshiriki mechi ya kesho wakipima uzito na afya zao kwa ajili ya pambano litakalofanyika siku ya kesho. Naona maandalizi yako vizuri kabisa na wadau wa kickbox wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kickbox itakuwa nzuri. Eh bana, usikose kesho PTA Sabasaba, kutakuwa na show ya kufa mtu ambayo yani kickbox ya kimataifa. Vile vile kutakuwa na mechi nyingine za utangulizi kwa ajili ya boxing zitakazochezwa siku ya kesho. Hebu tuangalie mpango mzima wa mabondia wakipima uzito na wakifanya mahojiano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata taarifa zaidi kuhusiana na kickbox siku ya kesho. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Chande Lee katika ma kickbox ambao wana historia ndefu na wana historia kubwa katika miongoni mwa wadau wakubwa wa kickbox hapa nyumbani Tanzania, ambao wameunga umoja wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya harakati kuirudisha kickbox na kuirejesha katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali. Huyu ni miongoni mwa wadau wa kickbox wa muda mrefu sana, maarufu kwa jina ya Chande Lee, ambaye na mwenyewe atacheza siku ya kesho, na kickbox mwenzake ambaye ni mpinzani wake anaitwa GT Lee maarufu kwa jina la Yusuf Fundi, au sio? Yeah. Hebu tuambie Chande Lee, vipi kickbox kwa sasa unavyoona jinsi watu walivyojiandaa na wadau kuhakikisha kwamba wanairejesha katika hali yake ya kawaida, na wewe kama mdau wa kickbox umejiandaaje kuhakikisha kwamba kickbox inarudi katika hali yake ya kawaida?
Mimi nashukuru nimejiandaa vizuri ili kutia hamasa na kurudisha kickboxing, na tunashukuru sasa hivi imeanza kwa morali, sababu media kama hivyo, vyombo vingi vya media vinakuja kutuhoji na vinatia supporter shikia na Azam TV na Azam na wengine. Kwa hiyo kickboxing ya sasa hivi kama itaendelea hivi, basi inaweza kawa the best, ikawa bora, sababu muda mrefu ilikufa, ndio tumekusanyika ili tuifufue kickboxing tukiwa sisi kama legendary.
Vizuri. Yeah. Vizuri sana. Lakini wewe kesho unacheza na
Jet Li
ambaye Yusuf Fundi yule. Hebu niambie kuendana, kwa sababu muda mrefu hujacheza kickbox, unaonaje siku ya kesho utaonyesha mchezo mzuri utakaowavutia na wadau wa mchezo wa kickbox na hao ma kickbox ambao wanaocheza kwa sasa ambao ni vijana yani chipukizi wanaohitaji kuangalia ili waweze kuvutiwa zaidi, waweze kucheza kickbox nzuri zaidi?
Sasa mimi nimejiandaa na sina wasiwasi kwa hilo la kucheza. Sasa mimi na muda mfupi tofauti hata na yeye.
Yeah.
Mimi mwaka juzi nimeenda Nairobi kucheza Muay Thai, maana sasa hivi nacheza Muay Thai. Nimeenda Nigeria kucheza MMA. Kwa hiyo siko miaka mingi, na maana sijacheza mechi mwaka na nusu tu, na miaka moja na nusu. Lakini mechi yangu nyingi sasa hivi nilikuwa natoka naenda nje. Kwa hiyo watu wategemee kuona mchezo mzuri.
Yeah, kwa maana hiyo siku zote
Wategemea waone tu ile Thai boxing yani original. Lili ingekuwa na sio sheria Muay Thai watu wangeona vitu, lakini kwa sababu ni kickbox ya kawaida, lakini watu wategemee kuona mawashi kimbunga, wategemee kuona punch, wategemee waone vitu vizuri, kwa sababu sina wasiwasi nalo, nimetulia nalo na sina wasiwasi na mcheza naye.
vizuri.
Na kwa sababu nina uzoefu, nimekutana na wengi nje, tena wenye uzito mkubwa 80 na huko, na mimi nikiwa na uzito wangu wa 75 nikawapandia.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.